Mbili. Biblia inazungumza dhambi aina mbili. Dhambi ya kwanza ni dhambi inayoitwa dhambi isiyo ya mauti na dhambi ya pili inaitwa dhambi ya mauti. Hiyo inapatikana katika kitabu cha waraka kwanza Yohana 5 mstari wa 16. Anasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba kwa Mungu naye Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao waliotenda dhambi isiyo ya mauti. Sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya dhambi ya mauti. Sasa maana yake ni kwamba hapa kuna dhambi isiyo ya mauti na dhambi ya mauti. Sasa tunajuaje kwamba hii ni dhambi ya mauti na hii siyo dhambi ya mauti? Tunajua dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti kwa sababu mstari ule wa 16 sehemu ya pili anasema sisemi kwamba ataomba uzima kwa ajili ya hao waliotenda dhambi ya mauti. Kumbe dhambi ya mauti ni dhambi ambayo hata kama ungemwomba Mungu, Mungu haisamei. Kumbe tunajua basi kwa hakika ya kwamba dhambi ya mauti ni dhambi isiyosameheka. Ndio Mathayo 12:31 Yesu anaweka msimamo, anasema na neno lolote wanadamu watakalonena juu ya mwana wa Adamu watasamehewa, lakini watakaponena juu ya Roho Mtakatifu hawatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala katika ule ujao. Basi tunaweza kuestablish fact kwamba kumbe dhambi ya mauti ndio dhambi isiyosameheka. Dhambi ya mauti ndio Yesu anaita dhambi kubwa katika 19:11 Yohana, kwamba yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Basi kwa namna hiyo tunajua kwa hakika ya kwamba hizi dhambi zote tunazozitenda hapa sasa hivi sisi tunazitenda zinaitwa dhambi isiyo ya mauti, lakini dhambi ya kumkufuru Roho, dhambi ambayo inaitwa dhambi isiyosameheka, hiyo ndio dhambi isiyosameheka, ndio dhambi kubwa na ndio dhambi ya mauti.